This is the package.
Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Happy Furahi Day. I know it's a Furahi Day. Watu wengi sana wanakwenda ku weekend, right? Kwa ajili ya ku have fun na kukutana na familia. Okay, leo hii kwenye zile story tano kali, ya kwanza inakwenda moja kwa moja kwa Maua Sama. Oh. Ni mwezi mmoja toka pale ambapo Maua Sama pamoja na Nandy wamedrop ngoma yao mpya inajulikana kama Poa Tu, right? Na ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inakwenda vizuri. Ukipita kwenye daladala, ukiingia kwenye night clubs, kwenye pub na kadhalika, unasikia beat and hit song ambao kikweli ukisikiliza unasema yes, this is how we do. Alright, Maua Sama kupitia kwenye Insta story yake ameandika hivi, ameandika kitu anasema kwamba mnikome, sina ujauzito ama sina mimba. Ni muda mrefu sana toka pale ambapo watu wamekuwa wakimwattack Maua Sama wakiuliza, mama vipi, ujauzito lini ama unaolewa ni lini? Umeelewa? Sasa kupitia kwenye Insta story ya Maua Sama anasema jamani, mimi sina hata ujauzito wala sina mpango kwa sasa hivi. Nafikiri focus yake kubwa sasa hivi ni kwenye career yake ya muziki. Ni muda mrefu kidogo, lakini Maua Sama unaweza kufanya jambo lolote hapo katikati. Alright, hiyo ni ya kwanza kutoka pale kwa Maua Sama, na pamoja na kupitia kwenye Insta story yake ameambia mashabiki zake kwamba yeye hana ujauzito, ni makande sijui ni tumbo sijui limenenepa, I have no idea. Alright, hiyo ni ya kwanza kutoka kwa Maua Sama. Ya pili kwenye zile tano kali moja kwa moja inakwenda kwa moja kati ya vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana duniani. Nazungumzia Jaden Smith. Huyu ni mtoto wa superstar, mega superstar Will Smith. Jaden Smith ameonekana na msichana mmoja mrembo zaidi kwenye fukwe za bahari kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, lakini pia kwenye boat, akionekana kwenye hizi boat, right? Akila bata na huyu mrembo anajulikana, bado jina halijajulikana ni nani, lakini ina kwa tetesi zilizoko sasa hivi ni kwamba ni moja kati ya mamodo wakubwa sana huko Marekani. Itakuwa kwa mara ya kwanza kwa Jaden Smith kushow love na mashabiki zake, kuwaonyesha kwamba yeye ana new girlfriend in town. As you know, amekuwa na zile tetesi na mascandals na kadhalika na kadhalika, lakini anasema no, I don't care. I don't care. So new girlfriend in town, lakini huyu demu ameonekana kama na nguo ya ndani maarufu kama bikini, na huku akiwa amekumbatia Wesley. Huyo ni Jaden Smith. Tuanze kwenye story ya pili, story ya tatu. Story ya tatu moja kwa moja inakwenda kwa Chidi Benz, Love Familia Forever. Leo wakati nakuja hapa nilikuwa napata lile vibe kutoka kwa Chidi Benz, ile mimi mtoto wa Ilala, alikuwa amefanya ngoma ya pamoja na Jacqueline, ilikuwa inaitwa Chidi So mtoto wapi? Mtoto wa Ilala. Alright, so nikakumbuka kitu kama kile pale. Sasa Chidi watu wamekuwa wakimwattack kwenye mtandao, chochote anachokizungumza wanahisi ya kwamba labda ametumia kitu fulani ama kileo cha aina fulani, you know. Hiyo ni kawaida sana kwa Chidi Benz. Sasa leo hii kupitia kwenye Instagram kuna video clip ambayo ina trend sasa hivi kutoka kwa Chidi Benz akila chakula aina ya biriani. Ile ni biriani, ni pilau? Hapana, ile itakuwa ni biriani ile. Anawauliza mashabiki kila siku mnasema kwamba nikizungumza nasema Chidi bwana atakuwa amekula mambo yake bwana. Chidi bwana atakuwa amenusa mambo yake bwana. Sasa nauliza mashabiki kwamba leo hii nakula biriani mtazungumza nini? Take a look at this video.
Hapo sasa nakula unga kweli nini kwa nakula Ndio.
Alright, huyo ni Chidi Benz.
Lakini sasa hivi nakula mchele.
Jua mashabiki wa Chidi Benz mtakuwa mmekubaliana na mimi kwamba Chidi kwenye msosi pia yuko vizuri.
Naomba waanze kunitangaza kwenye mitandao sasa hivi.
Alright, hiyo ni story ya tatu leo hii. Tuenzetu moja kwa moja kwenye story mini story ya nne. Story ya nne inakwenda kwa Nabii Tito. Okay, mi kuna kitu kimoja ambacho nashindwa kukielewa. Ni wiki moja nyuma imepita toka ambapo rais wa Rwanda Paul Kagame alipiga marufuku makanisa ambayo yana mahubiri potofu kwa jamii. Sasa hivi kumekuwa na mlipuko wa makanisa tofauti tofauti ambayo yanazungumza chochote kile ambacho wanatamani kukizungumza. Mengine yanatoka kwenye mafundisho ya vitabu vya dini, lakini kuna mengine ambayo yanapotosha umma ama yanapotosha jamii. Nakumbuka na hivi karibuni pia hapa Tanzania kuna jamaa mmoja ambaye ni nabii, yeye alipigwa marufuku na akafunga kanisa lake kutokana na kutoa kauli ambazo zina utata na vichocheo vya uchonganishi kwenye familia za watu. Namjua kiboko ya wachawi. Sasa Rais Kagame naye pia alipiga marufuku yale makanisa. Sasa Nabii Tito yeye tumweke kwenye nini? Tunamweka kama nabii, tunamweka kama mchekeshaji, tunamweka kwenye position gani? Sasa hivi karibuni ukipita sasa hivi asubuhi ile nilikuwa napita, kuna video clip ambayo inatambaa imemuonesha Nabii Tito akiwa kule Mombasa nchini Kenya akiendelea na kuhubiri maneno yake. Lakini imezua taharuki kwa Wakenya wakijiuliza nabii huyu anatokea wapi? Jamani, huyo nabii anatokea nchini Tanzania. Kwa hiyo amekuja Mombasa kuwahubiria. Okay, hiyo ni moja kati ya story ambayo iko on trend sasa hivi kutoka kwa Nabii Tito. Story ya tano na ya mwisho moja kwa moja inakwenda kwa Bruno Mars. Bruno ni mmoja kati ya wasanii ambao wana vibe ya kutosha sana. Amedrop ngoma tatu na moja kati ya ngoma kubwa ambayo sasa hivi inafanya vizuri duniani ambayo ina mahadhi, sijui anahitaji ile culture gani, Spanyora na nini ama inakuwaje hiyo? But anyways, akiwa mjini Mexico ameachia ngoma yake mpya inajulikana kama Fiesta. Hii ina culture na tamaduni zote za nchi hizo ambazo zinaoana na nchi za Mexico. Mexico ni wapi? You know? Kwa wale ambao mnafuatilia ama mnajua jiografia mtakuwa mnanielewa sasa hivi. Alright, hizo zilikuwa ni zile story tano kali. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mpaka wakati mwingine, have a nice day.
This is the package.